Alafu kagandamizwa kaeneo kadogo, kale kaeneo
BORA KUFA NA UKIMWI KULIKO MWENYEKITI HUYU, hatumtaki.
ni yeye mwenyekiti pamoja na wajumbe, kwa sababu anaogopa hasara.
Hatumtaki wa Matosa. Ah, okay.
Alifukuza wajumbe wote akabaki na wajumbe wawili tu ambao walikuwa wanafanya nao kazi.
Hatumtaki wa Matosa. He, haina noma, utaniambia mdogo wangu. Mambo vipi kwanza?
Kama kawaida.
Shwari, hebu niambie kuhusu unaitwa nani?
Kingine,
Bwana, mimi naitwa Mohamed Ali, almaarufu sana ni dereva bodaboda, jina langu anajua kwa memba mzazi.
wamekuwa watu wakihoji, tumekuwa tunapohoji tunatengenezewa vitisho.
Unaona?
Mfano
Sisi bwana ni wakazi wa Matosa.
tunao vijana wetu hapa sasa hivi ambao wamekuwa wanakamatwa na kupelekwa polisi kila siku kwa sababu tu changamoto mbalimbali.
Tulivyokuwa Matosa pale, mwenyekiti wetu hapa anakuwa anatuletea defender pale bondeni pale bila sababu yoyote.
Lakini vyanzo vya mapato kama nilivyosema vimekuwa vingi.
Yaani anawezekana akakaa hivi akiona ana shida na hela ya kula, anaenda anachukua defender anatuletea pale bodaboda, tunakamatwa, tunaenda tunatoa hela, naye anakuwa anashindia nao.
Uchangishwaji wa pesa za barabara, kunachangishwa pesa. Tumeitwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulishaleta mpaka barua kwa ofisini kwako, lakini naamini barua hiyo pengine ilifanyiwa ndivyo sivyo, haikukufifia.
Mpaka sasa hivi kaunda kikosi cha sungusungu.
Lakini tulipeleka barua kuanzia ngazi ya kata, tukapeleka barua wilaya kuonyesha kwamba wakina mama 30 wamedhulumiwa pesa kupitia mjumbe wa shina ambaye huyu mjumbe waliamini nyumba yake, wakafanya ni sehemu kama ya kutanikia wakina mama, wakawa wanachanga pesa zao.
Sungusungu wale pale ni kwamba kila siku usiku sisi mwisho wetu kufanya kazi bodaboda ni saa 2. Basi kuna baadhi ya watu wengine ambao wanarudi saa 5, saa 5, saa 4, basi wanakuwa wanakosa nini usafiri wa bodaboda kwa sababu sisi saa 2 tushaondoka pale, hatupo. Sasa siku moja alikuja na nilio mkuu wa nanilio huyu Mheshimiwa Sile alikuja pale, wananchi wakaongea kero zao.
Ndani ya miaka 3 wakina mama wauza vitumbua wamedhulumiwa zile pesa zao. Wakioja wanaambiwa kupitia kwa maandishi, wakati wale watu wapo tena ni wengi, hawatamsikizia mtu, lakini wamedhulumiwa na mpaka sasa wakina mama wanauza vitumbua wanahangaika.
Walivyoongea kero zao, kuna sisi hapa na sisi bodaboda tukaongea kero zetu. Tulivyoongea, mwenyekiti usiku wake akatuletea defender, akatukamata.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ulivyosema kero ni nyingi, tunaomba tu niishie hapa kwa sababu ni nyingi sana, nikiendelea kusema nitakosea.
Tukaenda kituoni tukatoa hela. Kituo kiko Goba hapo, hakiko mbali.
Labda moja la mwisho, tuna visima 6 ya serikali ambavyo na vyenyewe vimekuwa vinatoa maji, ya maji hayo yanauzwa, lakini hakuna taarifa zote wanapata matumizi.
Tulivyotoa zile hela tukaja hapa, akaja akatamka pale akasema kwa bado nitaendelea kufanya nini? Nitaendelea kuwasumbua mpaka nijue hatima kijiwe kwa nakibeba mimi. Yaani nia yake anataka kibebe kijiwe cha bodaboda Matosa.
Kisima kimoja kiko hapa bondeni, wametoa TBL Tanzania Breweries, wametoa kile kisima na pesa zote tunaambiwa chatoa.
Unaona? Sasa ndo tumekaa tukapata taarifa hizi hapa kuwa mheshimiwa mkuu wa mkoa anakuja.
Kisima kile kiko bondeni Nyobonge, hakijawahi kutoa maji mpaka leo.
Alipokuwa anakuja ndo tukakaa kikao bodaboda wote.
Kwa hivi ninavyokuambia, kuna changamoto kubwa ya maji.
Tufanye nini? Tuandike ili bango ili mwenyekiti atoke, ili kama tutaweza kuishi kwa amani na kuwapatia huduma ya usafiri baadhi ya wananchi wanaokaa pembeni pembeni tunaowabeba na pikipiki.
Wana miradi yao ya maji, hawataki maji yatoke kwa sababu wanajua atakapotoka maji sisi wananchi tutapata faida. Nakushukuru mkuu wa mkoa sana. Asante.
Kwa nini askari wa sungusungu kwa kipi alichowaeleza yani mpaka akafikia hatua ya kuunda kikundi cha sungusungu ili kuwadhibiti nyinyi?
Yaani haongei chochote. Yaani mwenyekiti kama mwenyekiti anaamua yeye kufanya kitu. Anachukua, anafikiria mwenyewe kichwani mwake, anaenda anafanya jambo. Unaona? Ina maana kwamba bodaboda Matosa walikuja wakazuka kuwa ni wezi wavuta bangi, unaona? Kutokana mwenyekiti anatafuta sababu ya kufanya nini? Ya kutubeba sisi hapa na kutupeleka kituoni tutoe hela apate kufanya nini? Kuishi, unaona? Kwa ina maana kwamba hata hili jambo la sungusungu sisi watu wenyewe tumekuja kuona baada ya watu kufanya nini? Wanatambulishwa, yani kawachagua yeye kama yeye mwenyekiti. Unaona? Tukaja tukaambia hatutaki sisi sungusungu hapa, natakiwa sisi kama sisi. Mwenyekiti akasema hawezi kufanya yaani kutoka tena kwa askari wengine hawezi kutoka tena, wamewachagua mimi. Ina maana kwamba ni wale pale mwenyekiti wanaenda akafanya kitu fulani Matosa, moja kwa moja wanakuja. Kuna sababu na beba mimi mwenyewe. Kuna siku moja nilichukuliwa la bibi kwa sababu gani?
Kata ya Goba. Diwani wenu yuko
Ya sungusungu moja tulibishana maneno fulani kidogo, akaenda akachukua mimi moja kwa moja kituoni akachukua la bibi. Mimi nilikuwa nataka kuja kukamata, ila kuna baadhi ya ndugu yangu mmoja akaja akanitetea mimi, nikafanya nini? Nikaachana nao, nikaambia boda boda, boda boda wote wakasemaje?
Hasa hata shule ya msingi na yenyewe jamani,
Wakasema kwa basi tufanye maarifa wa sungusungu kutoka.
la
Kila tukitumia mbinu ya kuwatoa sungusungu tunashindwa.
hapa kero
Ni bango letu. BORA KUFA NA UKIMWI KULIKO
Wakati mwingine tunawachagua sisi viongozi, ndio,
mwenyekiti huyu wa mtaa Matosa.
na wakati tunawachagua
Anaitwa nani mwenyekiti wa mtaa Matosa?
Mwenyekiti anaitwa jina yake kidogo limetoka.
shule ya msingi watu wapi,
Haina noma. Mwenyekiti wa Matosa.
ila yeye atusaidie kero anaishughulikiaje,
Ila kero yetu si ndio hiyo hapo, anafanya vitu vyake bila kutuela kutuambia.
na Rais Magufuli atusaidia sisi kutupa elimu.
Na diwani wenu anaitwa nani?